Na
Lakini vile vile hela ipo.
pesa ipo kama kawaida. Sasa dada dokta,
Saa 12:30 bado dakika 6.
kwa mtazamo wangu mimi Emmanuel Mwayombo na Njombe wananisikiliza nyumbani, ni mkweli tu, ni rahisi sana Mzize kuchukua CAF Champions League akiwa na Wydad kuliko Yanga.
Wewe Emmanuel Mwayombo na Njombe wanakusikiliza.
Unapoizungumzia Wydad unazungumzia timu yenye mataji matatu ya CAF Champions League, na ndani ya miaka kama 6-7 iliyopita ama 8 wana mataji mawili ya CAF Champions League. Wamechukua 2017, wamechukua tena 2022 kama unakumbuka vizuri, wanampiga Ahly katika mchezo wa fainali na wakafungwa fainali tena nyingine moja kama unakumbuka. Yaani ndani ya misimu hii mitatu wameingia fainali mbili, wamechukua moja, wakafungwa moja. Sasa kwa Mzize kwenda kwenye timu kama hii ama timu kama hii kumuhitaji kwa kijana mwenye umri wa miaka 20, kama wao wanaamini atafiti kwenye mfumo wao, atawapa kitu kipya. Aisee, ilikuwa ni fursa kubwa sana kwake, yaani ingekuwa ni hatua kubwa. Mzize kama ngenda Wydad, mimi naamini hata Taifa Stars itakuwa, yani timu yetu ya taifa ya Tanzania ingekuwa imeongeza kitu kikubwa. Ni rahisi sana kwenda kujifunza vitu vingi akiwa Wydad. Tumemuona mfano Msuva aliondoka hapa akaenda El Jadida, Defy El Jadida. Msuva aliyetoka Yanga na baada ya kwenda kucheza kama miezi 6 pale Morocco, Botola Pro, alipokuja kurudi kila mtu alimuona Msuva ni mtu mwingine kabisa.
Lakini sasa Mwayombo, hela yao ni ndogo, ofa yao ambayo imefika mezani, tutampeleka mchezaji hata kama ofa ndogo.
Yeah. Of course mimi kwa hiyo milioni 200 mimi naamini Mzize ana thamani zaidi ya hapo. Ana umri wa miaka 20 tu hivi sasa. Yaani ana umri wa miaka 21.
21.
Yes, sasa 21 mimi naamini Wydad angetoa 600, 700 inatosha kabisa kumnunua Mzize.
Okay.
Lakini yes, lakini kiukweli timu inayotaka Mzize, inayomtaka ama inayotaka huduma ya Mzize, Wydad Casablanca ni timu kubwa sana kuliko Yanga.
Milioni 700.
Yaani kwa Tanzania ama East Africa hakuna timu ya kulinganisha na Wydad hivi sasa. Yaani usiangalie fomu yao ya msimu uliopita. Wydad walipotea kwa sababu ya matatizo yaliyotokea, walikuwa na migogoro ya kiuchumi ndani ya timu yao baada ya yule mwenyekiti wao kufungwa. Hivi sasa wamesharudi katika njia Wydad. Ni rahisi sana Wydad nakwambia kuchukua CAF Champions League kuliko Yanga. Yaani mimi naamini Mzize ngeenda hapa,
Angenyanyua mikono.
ingekuwa ni faida kubwa kwake na kwa taifa la Tanzania.
Lakini Mwayombo, hiyo sasa sitaki ulijibu wewe, naenda sasa kwa Ali Lwambano.
Naam.
Yanga msimu huu ni kuchukua ndoo ya Afrika. Je, ni sawa kwa wakati huu kumuuza Mzize wakati na wenyewe wana matarajio makubwa kwenye mashindano haya makubwa barani Afrika?
Binafsi mimi sioni kama ni sahihi kwa klabu ya Yanga kwenda kumuuza mchezaji kama Clement Mzize. Na Mwayombo amezungumza kuhusu ishu ya timu ya taifa. Vilabu vinaweza vikawa na msaada kwenye timu ya taifa, lakini timu ya taifa inahitaji kuwa na programu yake ya kuweza kukuza wachezaji. Kwa mfano Spain, ukiangalia wakati wanashinda kombe la dunia na Euro, baadhi ya wachezaji walikuwa wanatoka kwenye hizi academy ambazo pia zinasimamiwa kwa viwango vikubwa na shirikisho la soka. Bana, kila club lazima iwe na timu za vijana ambazo zitakuwa zinafuata misingi ya uweredi ambao tunaweza tukazalisha wachezaji. La Masia wakawa na hiyo academy yao, wakatoka kina Iniesta, kina Xavi, then Madrid wakawa na Castilla wakazalisha wachezaji. Lakini kwenye klabu ambayo ipo kwenye ligi, jukumu lao wenyewe ni kujiangalia wao binafsi, kwa maana kwamba sisi tunasajili wachezaji wenye ubora ambao watakuja kuisaidia club. Ikitokea wakaja kuwa na msaada kwenye timu ya taifa ni jambo zuri zaidi, lakini club sio feeder wa timu ya taifa 100%. Ndio maana kwenye michezo ya hivi karibuni unaweza kuona kwamba tumeruhusu wachezaji 12 wa kigeni, lakini pia katika hao wachezaji 12 unaruhusiwa kuweza kuwatumia wachezaji 11. Kama utataka kutumia wachezaji 11 wote wa kigeni ni wewe tu. Kwa nini? Kwa kuwa club sio feeder wa timu ya taifa. Ikitokea wachezaji wanafanya vizuri kwenye club wakatumika kwenye timu ya taifa, okay. Binafsi nikija kwenye hoja ya msingi kwa klabu ya Yanga, Clement Mzize umri wa miaka 21 ameanza kuchipukia, ameanza kuonyesha potential. Young Africans wakiweza kumuuza, yes, unaweza ukapata hiyo pesa ambayo anahitaji, labda milioni 200, milioni 300. Unampoteza mshambuliaji kama Clement Mzize. Kwenye soka la Afrika unaweza ukapata wapi quality ya mtu kama Clement Mzize? Kwa hiyo pesa ambayo umepewa huwezi kuona. Pia kwenye umri wa miaka 21 ni ngumu sana kuweza kupata quality ya Clement Mzize. Kwa binafsi, kwa Young Africans, kwa target ambazo amejiwekea kwa msimu huu, wanasema msimu uliopita lengo lilikuwa makundi, msimu huu ni kufika mbali zaidi ya robo finali, maana yake ni kufika hatua ya nusu finali. Unahitaji pia kuwa na wachezaji wengi bora, na miongoni mwa hao wachezaji bora Clement Mzize ni miongoni mwa hao wachezaji bora. Kwa binafsi mimi naamini kwa klabu ya Yanga, ili waweze kufikia target yao ni lazima kuweza kuhakikisha kwamba wanabakisha wale wachezaji wao nyota. Na miongoni mwa wachezaji nyota ni Clement Waridi Mzize. Lakini pia watu wengi wanazungumza kwamba Clement akienda Wydad huenda akapevuka zaidi akafanya vizuri akaja kuwa msaada kwenye timu ya taifa. Lakini tumesahau washaiondoka kina Farid Musa kwenda Tenerife Spain, waliondoka kina nani mwenzake ya
Alikaa. Faridi alikaa.
Chilunda.
Faridi pamoja Shabani Idi
Shabani Chilunda.
Hilo awe.
Chilunda wakaenda kule, hawatakuwa na malezi ya namna hii. Kwa maana ukimchukua Clement Mzize kwa gharama kubwa, ukimpeleka Wydad, wao wanamtem kama professional ambaye anatakiwa kuja kuwapa matokeo. Sisi hapa Tanzania Clement akikosea wanasema bado bwana mdogo anahitaji kuweza kukua. Lakini kwa hii pesa ambayo Yanga wanahitaji, Wydad wakiifikia wakamnunua, hakutakuwa na muda wa yeye kuweza kujifunza zaidi, wanahitaji kuja kudeliver. Na kama ataanza taratibu, watu watasema kwamba bana huyu hajafit kwenye mfumo wetu, badala ya kumlea kama kijana mwenye umri wa miaka 21, mwisho wa siku anaweza kumtema, hatimaye hata hiki ambacho ameanza kutuonyesha kinaweza kisiwepo.
Tumepigwa.
Kwa mimi binafsi naamini sehemu ambayo inaweza ikamkuza Clement Mzize kwa ubora zaidi ni Young Africans kwa sasa, kwa kuwa haimpi pressure kubwa. Leo hii unaona kuna Prince Mpumelelo Dube, mbele yake kuna Jean Otos Bareke. Kwa hiyo unaweza kuona pia kuna nafasi ya yeye kuweza kukua taratibu taratibu. Mimi naamini Yanga wakishanufaika na Mzize, kwa maana akiwapa mataji, umri wa miaka 23 24 anaweza kucheza kwenye soka la hapa ndani ya Afrika kwenye timu yoyote ile. Kwanza atakuwa amekomaa, lakini pia Young Africans watakuwa wamenufaika naye kwenye eneo la mataji, lakini hata pesa pia ambayo anaweza kumlipa itakuwa ni faida nyingine, kwa maana amekupa mataji na anakuja kukupa pesa nyingi. Lakini kwenye eneo la kukua, nadhani Young Africans ndio sehemu sahihi zaidi kwa malezi bora ya Clement Mzize.
Sawa bwana, huyu ni Ali Luambano, mfuate kwenye kuwa na ufinyu wa muda wa kucheza. Pengine labda sina maana mwalimu katika mipango yake hakuona kabisa kwamba anaweza nikampa dakika nyingi. Je, huko anakokwenda inaweza ikamsaidia endapo hilo dau ambalo Yanga wanalitaka Wydad wakafika mezani wakaweka mzigo ama timu nyingine yoyote ile?
Kwanza Yanga waliamini kwamba Clement Waridi Mzize ni mchezaji kijana namba moja. Kwa sababu gani? Mchezaji kijana anahitaji steps za kukua. Hata pale alipokuwa anakosea walikuwa wanaamini kwamba bado ana room kubwa sana ya kujifunza, na ndio maana ulikuwa unaona kuna muda anapata nafasi ya kwanza, kuna muda mwalimu hampi kabisa nafasi ya kwanza, anamwambia okay fine, subiri dakika 15 25 za mwisho utafanya kile kitu ambacho tunakifanya mazoezini. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu nadhani sasa hivi kitu kilichopo kwa Clement Mzize ni yeye mwenyewe kuwa na subira kwenye hili linalotokea, kwa sababu anaweza akaharakia kwenda Wydad then kule akaenda asifikie malengo ya watu ambao wameangalia. Lakini kwenye mpira kitu chochote kinatokea, kwa sababu hii ni biashara.
Kwani nira malengo si ni pesa?
Malengo ni pesa.
Au unataka malengo gani?
Amna, yule ni mchezaji, labda yeye target yake unaweza kusikia kwamba mimi malengo yangu labda nivuke kutoka Wydad kwenda Europe, inaweza ikawa hivyo kwenye kichwa chake.
Ya kuchukua tuzo? Okay.
Lakini tunapaswa kuelewa kitu kimoja, hichi kinachotokea sasa hivi kwa Clement Mzize, tunapaswa kuheshimu pia Yanga, kwa sababu Yanga ndio wenye hati miliki za mchezaji. Dau watakaolihitaji Yanga wanastahili kulihitaji, kwa sababu wao ndo wanaoifahamu thamani halisi ya Clement Mzize. Clement Mzize tokea wamemtoa chini, kuna mambo mengi alikuwa anapita hapa katikati. Kuna ups and downs za kipaji chake. Kuna kipindi ambapo alikuwa anapoteza nafasi nyingi ambazo ni clear kwenye kufunga, tukawa tunamuona kama mchezaji ambaye hawezi akafikia potential, lakini sasa hivi kidogo kadri siku zinavyozidi kwenda anabadilika na umri pia unasogea. Sasa hivi kwenye umri wa miaka 21 kwa performance yake ni mzuri kama amevivutia vilabu, lakini vilabu na vyo wenyewe vinatakiwa kuonyesha kwamba dhumuni sahihi la kwao ni lipi. Kama unamhitaji mchezaji, fika mezani at least ujue Ali Kamwe, mimi nadhani kusema kwamba kama amekosea, kwa sababu hamna klabu ambayo haiwezi kufanya biashara. Clement Mzize kama anaweza kuuzwa na kwenda timu yoyote ile inayomhitaji, at least wafike pale kwenye kiwango ambacho Yanga wanakitarget. Kama Wydad kweli wanamhitaji Clement Mzize, naamini wakifika kwenye bilioni 1, Yanga sidhani kama watakuwa na jeuri ya kuchomoa kwa mchezaji kama Clement Mzize, kwa sababu hata wao Wydad kuna kipindi walikuwa na mchezaji aitwa Zuhair El Mutaraji aliyefunga kwenye game yao ya finali dhidi ya National Ahly kipindi wanachukua ubingwa. Alikuwa kwenye performance nzuri ambayo alikuwa anahitajika na baadhi ya vilabu vikubwa kutoka Europe. Lakini Wydad waliweka target yao kwamba sisi tunahitaji kiasi hiki.
Ninashikilia hapo hapo kwenye laini ya simu hapa tuko na mwakilishi habari za jioni. Mimi naitwa Rehema Nangu, nani mwenzangu?
Hello.
Mimi naitwa Rehema Nangu hapa napiga simu kutoka Bongo FM. Nazungumza na nani kutoka wapi?
Au naongea na Amon Elia, niko Kigoma.
Kigoma.
Naam.
Kigoma kubwa Amoni Elia.
Kigoma Manyofu, Manyofu Kigoma.
Manyovu.
Ya.
Umeona ujumbe kwenye simu yako Elia?
Bado.
Naomba nikuambie ni miongoni mwa washindi 100 mliojishindia jezi pamoja na pesa taslim shilingi 100,000.
Ya, wow.
Kinyonge hivyo sio vizuri hivyo.